Mpenzi mtazamaji, ilisemekana haba na haba basi hujaza kibaba. Ndani ya Kijiweni Show CTN TV na waletea Zela Mishokishoki aka Babake Prince aka Zela Henu Henu, kama kawa kama kalambwanda. Karibu ndani ya Kijiweni Show. Najua ilikuwa kipindi kirefu sana kutoka tuwe ndani ya Kijiweni Show, na wakaribisha kwa moyo mkunjufu ndani ya Kijiweni Show. Leo watu wataweza kutuma salams kupwagika, alafu vile vile kutakuwa na kile kitengo cha wachafuzi, nazungumzia rap battle. Na leo katika msanii wetu wa siku tuko na Flexi Muziki, msanii mkali, msanii anatisha, msanii anakuja kama kawa kama kalambwanda. Basi mpenzi mtazamaji, najua pale nyumbani ikiwa umetulia unatumia barakoa kama kawa kama kalambwanda, alafu vile vile pia una keep social distance, alafu vile vile pia unaweza kutumia sanitizer. Kama huna sanitizer, najua unatumia sabuni, au sio, na maji ambayo yanatiririka, unaosha kwa muda wa sekunde 20 ili tuweze ku kick this corona virus out of Kenya. Kiki corona out of Kenya. We say kiki corona out of Kenya. Basi mpenzi mtazamaji, leo swali letu katika salams tutakuwa tunazungumzia jinsi ya watu ya Wakenya kuweza kuzuia, au sio, kuweza kuzuia hii masuala ya suicide, watu kujinyonga, watu kujiua, watu kuua mabibi, watu kuua watoto, watu kuua mabwana, au sio? Lazima tulizungumzie hili jambo, tuingie kwa kina tuweze kujua itakuwaje. Leo tuko katika raunda Kariobangi South, raunda ya Kariobangi South. Leo nataka nizungumze na majamaa hapo, tuambie kwa nini watu wana commit suicide sana, hususan wakati huu wa coronavirus. Masuala ya suicide yameweza kupanda sana. Alafu vile vile pia kutakuwa na lile swali letu, nataka nijue mashiet inaitwaje Kiswahili sanifu. Naanza na Buda hapa, niongee naye niangalie ataniambia nini. Ambia watu katika TV unaitwa nani, unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Martin Derito kutoka Kariobangi South.
Kutoka Kariobangi South. Okay. Kuna visa vya suicide vimeweza kurekodiwa kwa wingi hususan katika hili janga la corona. Pengine unafikiria wewe nini kinatendeka mpaka watu wana commit suicide hususan katika hili janga la corona?
Nafikiri kulingana na mimi haswa wazee wanafika kujimanda kulingana na zile mashida wanapitia. One, unajua mapato zile mtu alikuwa anapata already imeenda chini. So inafika to a point unaitishwa kwa familia na huna. So unaona dakika ya mwisho ni kujimanda tu.
Hao wanaona hiyo ndio suluhisho.
Exactly, kulingana na the few wenye wamefika to that.
Na wewe kwa maoni yako, je, mtu tunaweza stop vipi hii story ya suicide? Tunaweza kuistop vipi?
Okay, haswa suluhu ni ngumu kuisema kwa saa hii juu maisha nayo saa hii imechange. Maisha mapato imeenda chini, lakini kulingana na vile maisha iko, sote tunafahamu mtu akubali ni maisha kwa dakika hii, lakini in future mambo itarudi normal na tutaendelea na maisha ya kawaida.
Kwa hivyo ni watu wakubaliane na matokeo vile ambavyo yako.
Exactly.
Shukrani sana baba.
Asante.
Tupate mtu wa pili tuangalie itakuwa vipi. Naam, nimekutana na jamaa la boda boda hapa, nataka tujue anaitwa nani alafu atupatie maoni yake kulingana na huu mchakato wetu wa leo. Mambo vipi brother?
Niko salama boss.
Hebu tuambie unaitwa nani, unatokea wapi na unafanya shughuli gani?
Mimi naitwa Peter Mohea, nafanyia hii mtaa ya Kariobangi South hapa Huruma Roundabout, na nafurahia hii kazi yangu ya bodaboda.
Okay brother, kuna cases ambazo zimeweza kurise hususan katika hili janga la corona ya kwamba watu wanaweza kucommit suicide kwa sana, si ndio? Ukiangalia wewe kipi kinachangia na watu kuweza kucommit suicide?
Okay, chenye naona sana sana inachangia mambo ya kucommit suicide ni hali ya uchumi, kwa sababu maisha imeenda juu sana kulingana na vyenye hii ugonjwa imekuja, biashara mingi zimekuwa za kuadhirika. Tena watu ambapo hii masaa ya curfew watu wanakaa muda mwingi na familia, ambapo sio kitu imekuwa tumezoea. Sasa unapata muda mwingi, unapata kama ni mzee na bwanake, bwana na bibi yake wanakaa muda mrefu sana kwa nyumba. So wakati wanaishi masaa mingi kunatokea taharuki, kwa sababu kuna maswali mingi mzee anaweza ulizwa, kuna mambo mingi mzee ambapo anahitajika atende, lakini kwa saa hii vyenye uchumi imekuwa chini, unapata sasa hiyo muda mingi inachangia wanakaa muda mrefu sana na familia.
Inaweza chochea maisha kuona yeye kama saa zingine anasikia guilty kwa sababu kuna majukumu ambapo amefail.
Sasa kwa hivyo akiwa na familia yake karibu ndo watu wasiweze kukaa na familia karibu ama vipi? Maanake umesema watu wakikaa na familia karibu ndio hizi mambo ya suicide na masuala ya violence yanatokea. Ama watu wafanye nini?
Okay, kukaa na familia ni kitu ya maana sana karibu, lakini nayo kuna mambo ambapo hii familia inakuhitaji. Sasa unaona kuna vyenye familia inakuhitaji na uko karibu na wao. Sasa utaona utaridhika, utasikia kama umeridhika. Huu ni mtoto analia mkate, huu ni mtoto analia mambo mingi, na wewe ndiye tegemeo, na kwa kimfuko hauna uwezo.
Sasa kwa mfano sasa tukitaka kuweza kustopisha masuala ya suicide, tutafanya nini ili tuweze kustopisha hii masuala ya suicide? Tutafanya nini?
I think mostly we need a counseling. Tunahitaji counseling group yenye itakuwa zikuwe na centers za counseling group ambapo watu watakuwa wanaenda wanasaidiwa kama ni counseling ya wenye ambapo wako na relationship, kama ni mama na mzee wakuwe na counseling. Watoto pia wanahitaji counseling, kwa sababu hata kama uchumi imeenda, hakuna mahali inatuambia to commit suicide, kwa sababu kila kitu inakuwa adjustable. Kama ni maisha unapunguza, kama ni budget yako unapunguza, unaona? So counseling naona itakuwa kitu ya maana.
Shukrani sana baba. Nimependa maoni yako.
Asante sana. Karibu sana.
Anatuambia kwamba counseling itakuwa jambo la maana sana. Counseling, watu wakiwa wanaweza kupata counseling kutoka hizi counseling centers zikiwa nyingi na kuweza kufundisha jinsi ya watu waweza kucope na maisha kulingana na corona vile ilivyo, basi itakuwa ni maoni yake tu. Tuangalie mtu watatu atatuambia nini kuhusiana na hili swala letu la leo. Yes mami, habari yako?
Mzuri.
Hebu mama sema unaitwa nani, unaishi wapi na unafanya shughuli gani?
Naitwa Agatha Wairimu Jine na nauzanga tishu Kayole Junction.
Okay, Mama Wairimu, kuna masuala ya suicide ambayo yanatendeka kila wakati hususan katika hili janga la corona. Tunaona kesi za suicide zimeweza kupanda sana. Je, tukiangalia ni kipi ambacho kinachangia hasa hizi suicide kuweza kutendeka?
Tukiongea kuhusu corona, ni shanga imegusa watu wengi kama sisi watu wanabiashara. Hakuna pesa, tumefinyika, kanjo ikikupata kila pahali ni kugongewa. Sisi wanyonge hatuna haki.
Sasa kwa nini watu wanajiua? Kwa nini?
Sisi hatuna nini, hatuna mtu wa kutuongelelea kwa sababu hakuna kazi, hakuna pesa.
Kwa hivyo solution ni kujiua.
Sisi tunaona tu ni kujitoa uhai.
Sasa na kwa mfano tukitaka ili watu wasiweze kuendelea kujitoa uhai, ni jambo lipi kimaoni yako ambayo inatakana yafuatwe ili watu wasiweze kujitoa uhai?
Sisi kama tukiwa beojethe, ile kitu tunataka kuongea tu rais wetu aangalie kwanza nini jeshi kabisa, juu hakuna kazi. Hii pesa anasema ati anatoa kazi kwa vijana haitufikiangi. Tukianza kama nikusa kama hii tisho kwa example, usanga iko hapa na saitoa. Hii tisho ni mbao mbao na usanga. Sasa sisi kama nini mwanyabiashara wa kawaida, nikikuja kajo ikinipata hapa inanishika na hiyo tu ni pesa. Sasa pesa yote nimetoa kwa hii tishu, anakuja ananikamata naenda natoa. Sasa unaona nakaa chini na waza sasa mawazo yangu tu ni kujitoa tu uhai, hakuna kitu kingine.
Kisa cha kusikitisha. Asante sana mama, nimependa maoni yako. Kusikitisha sana, ni kisa cha kusikitisha sana ukifikiria pale Wakenya walipofikia na vile maisha yanavyowasukuma. There is something need to be done. Wacha tuzungumze na baba hapa niangalie atatuambia nini. Habari yako mama?
Nzuri sana.
Mama, hebu niambie unaitwa nani na unaishi wapi?
Naitwa Eunice, nakaa Huruma.
Okay, mami, kuna hii masuala ya kwamba Eunice, kuna hii masuala ya kwamba watu wana commit suicide sana sana. Cases za suicide zimeweza kupanda sana hususan katika hili janga la corona. Wewe kimaoni yako unafikiri nini kinapelekea suicide kuweza kufanyika sana katika nchi yetu?
Mi naona ni the economy, watu hawana hela. So ndio inafanya watu wengi wanaenda kupoteza maisha yao kwa sababu hawana pesa kujikimu kimaisha.
Na wewe ukiangalia hiyo masuala ya kukosa pesa ni suluhisho kamili ya kwamba watu waweze kujitoa uhai?
Si suluhisho.
Sasa tufanye nini? Jambo gani ambalo linaweza kutendeka ili watu wasiweze kutoa uhai kimaoni yako?
Mi naonelea hivi, wale watu ambao wako well off wawasaidie wale hawana kitu, ndio tuweze kuendelea kuishi, kwa sababu Mungu anafurahia kama sote tunapendana na tunakaa kwa umoja.
Shukrani sana Mama Eunice, nimependa maoni yako.
Asante.
Mama Eunice maoni yake anasema ya kwamba ikiwa unacho usaidie mwenzako ambaye hana.
Unaona, ndio pale kutakuwa na ule mkono wa kutoa na watu watakuwa wanaridhiana kimawazo yao. Wacha nipate baba hapa niongee naye, niangalie atatuambia nini baba wa mwisho. Niangalie atatuambia nini kuhusiana na ili haya maswala. Habari yako baba?
Salama sana.
Hebu niambie unaitwa nani na unaishi wapi?
Naitwa Bruce Odongo, naishi Huruma.
Unaitwa?
Bruce Odongo, naishi Huruma.
Okay, Bwana Odongo. Asubuhi yako iko vipi?
Kwa salama salmin.
Uko salama sana? Okay, sawa. Mimi ningependa kukuuliza hivi baba. Kuna hizi cases za suicide zimeweza kupanda sana, hususan katika hili janga la corona. Wewe kimaoni yako unafikiria ni nini ambacho kinapelekea watu kuweza commit suicide?
Kuhusu ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira. Ya.
Na ukiangalia ugumu wa maisha na ukosefu wa ajira, ili kwa hivyo ukijitoa uhai hiyo ni suluhisho?
Kwangu sio suluhisho.
Sasa wewe kimaoni yako ni mambo gani ambayo yanatakana yafanyike ili watu waweze kukinga hii masuala ya kujiweza kujitoa uhai na commit suicide na hizi violence za domestic violence nini na nini?
Ni advices tu na tuende kanisa zifungwe, zifunguliwe watu waende kanisani. Watu wahubiriwe, wasikie neno la Mungu, mapastors waelimishe watu kuhusu janga la suicide.
Shukrani sana baba.
Shukrani.
Bwana Odongo, nimependa maoni yako. Naam, mpenzi mtazamaji, nilikuwa na Bwana Odongo na nimependa sana maoni yake. Tulikuwa tuko hapa sehemu ya Raunda kuweza kuchukua maoni na suluhisho kuhusiana na hili swala la suicide, swala la kujitoa uhai. Je, ni kipi ambacho kinaendekeza watu kuweza kujitoa uhai hususan katika hili janga la corona? Na je, ni ufuatilio gani unaweza kuchukuliwa ili watu waweze kusitisha masuala ya kujitoa uhai? Natumai umeweza kusikia maoni na masuluhisho ya watu wa Raunda Kona vile walivyotuambia. Sijui wewe mpenzi mtazamaji una maoni gani ama una suluhisho gani unaweza kutupatia sisi kama Kijiweni Show, sisi kama CTN TV. Unaweza kutuma arafa katika namba iliyoko chini ya skrini yetu, ama pia ukatufuata katika Facebook, tuko live pale, Twitter tuko live na YouTube tuko live. Ukatuma maoni yako pale, itakuwa umesaidia Kenya na umesaidia Mkenya. Tukutane baada ya muda kwa mrefu katika kile kitengo cha Pwagika. Swali letu la siku, jiandae kuvunjika mbavu. Manake leo nauliza machete ni nini? Watu wa Raunda watanijibu aje? Na eua mikono yangu nikiwa hapa Raunda, na eua mikono yangu. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Kijiweni Show. Natumai una keep social distance, natumai unavaa mask, natumai unatumia sanitizer ama unaua mikono yako kutumia sabuni na maji. This is Pwagika, niko ndani ya Raunda Kariobangi South. Ningependa kuuliza watu wa Kariobangi South, machete inaitwaje Kiswahili sanifu? Machete inaitwaje Kiswahili sanifu? Niko na buda hapa nakula papai. Okay, mambo vipi?
Niko chonjo bda.
Brother, hebu niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Mike ama Blackman ama Stitchy.
Oe, si snitchi.
Stitchy.
Oh, stitchi. Sio snitchi.
Yeah. Stitchy kuwapiga stitch yani na wadunga unanipata?
Kama kawa kama kalabwada brother. Hey, brother, machete Kiswahili sanifu inaitwaje?
Mashete. Yaani ongelea mashete.
Machete.
Si labda tuite panga ama
Eh?
njora mapanga, si mapanga.
Lakini niambie machete inaitwaje Kiswahili sanifu?
Yeah. Walai jo, walai hapo umenibwaga, hapo umenibwaga, umenibwaga.
Ishakuwa tabu. Mambo vipi makanga?
Salama salama.
Vaa maski vizuri kidogo tu tuongee na wewe.
Asante.
Niambie unaitwa nani?
Naitwa Brian.
Machete inaitwaje Kiswahili sanifu?
Ah, masheti sijaelewa mimi.
Machete. Ha?
Sijui.
Hujui fresh?
Sijui.
Ishakuwa noma. Twende tembea na mimi brother tuangalie itakuwa vipi. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Niambie brother, unaitwa nani?
Naitwa Kibe.
Ha?
Kibe.
Kibe, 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 kibebe, kibe, kibe, kibebe, nasema kibebe mwenyewe. Brother, machete inaitwa nini Kiswahili sanifu?
Eh?
Machete inaitwa nini Kiswahili?
Machete.
Eh.
Ni panga.
Ha?
Panga.
Panga. Ishakuwa tabu, ishakuwa tarabu. Mambo vipi brother?
Mzuri sana.
Niambie mambo vipi brother?
Mzuri mzuri.
Niambie unaitwa nani bro?
Mi naitwa Sami.
Sami, Sami Samuel, unafanya shughuli gani hapa?
Mi hapa ni donda wa Bangu.
Wewe ni donda wa bangu. Jamaa ajui Kiswahili sheng vizuri, mwambie donda ya bangu umemaanisha nini?
Nasema kondakta wa Kariobangi.
Okay, conductor wa Kariobangi ndio donda wa bangu. Okay, machete.
Mashete ni panga na visu.
Ha?
Panga na visu.
Hiyo ndio Kiswahili sanifu.
Mashete.
Ishakuwa tabu, ishakuwa tarabu. Tembea na mimi tuangalie itakuwa vipi. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unakula muziki?
Ah, nakula mziki tu polepole.
Unapenda injili ama gani?
Napenda gospel.
Gospel.
Eh.
Gospel song gani ungependa tukuchezee brother?
Eh?
Ungependa uchezee gospel?
Napenda zote, mix yote, Rose Muhando, zote nazipenda.
Kama kawa kama kalambwana. Machete Kiswahili sanifu inaitwaje?
Mashete ni nyoi kwa Kiswahili.
Ni?
Nyoi.
Nyoi, ishakuwa tabu, ishakuwa tarabu. Wacha nizungumze na mama hapa. Mami kidogo nizungumze na wewe. Nimepatana na madam fulani hapa kama kawa kama kalambwanda. Madam, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Grace. Umebarikiwa sana Grace, mrembo.
Asante.
Okay, Grace, machete inaitwaje Kiswahili sanifu? Ah, usicheke, usicheke. Machete Kiswahili sanifu inaitwaje?
Sijui.
Ah?
Sijui.
Ah?
Sijui.
Ishakuwa tabu, ishakuwa tarabu. Basi mpenzi mtazamaji, it was fun ndani ya Raunda. Nilikuwa na makondakta madonda walikuwa wamejaa jana, wamechangamka. Nilikuwa na kina Doni, kina Blaki hapa ndani ya Raunda. Nilikuwa tunauliza tu machete Kiswahili sanifu inaitwaje? Na machete Kiswahili sanifu inajulikana kama jambia. Nazungumzia jambia. Tukutane baada ya mdoso kwa mrefu katika kile kitengo chetu cha Rap Battle. Niko na msanii mkali anajulikana kama Flexi Muziki. Usibanduke, usibonyeze kidude. Naam mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kusikia mwenyewe, au sio? Wakenya wakinipatia majibu tofauti tofauti kuhusiana na machete. Watu wanatumia sana machete kuweza kuuana katika manyumba. Watu wanatumia sana machete katika njia za pengine kukatakata mboga, au sio? Lakini machete wanaitumia kwa njia mbaya kuweza kucommit suicide. Na nimeweza kuuliza machete kwa Kiswahili sanifu inaitwaje? Ishakuwa tabu, ishakuwa tarabu, mpenzi mtazamaji. Niko ndani ya Rap Battle na msanii anajulikana kama Flex Muziki. Welcome ndani ya nyumba brother. Wapi nduru yake? Wapi nduru yake? Wewe! Hey brother. Mambo vipi?
Mambo mzuka, mambo mzuka, mambo fresh.
Brother, unajua usitaje mzuka. Mzuka ni sehemu ya mashetani. Isha kwa tabu, isha kwa tarabu. Brother, tusalimia watazamaji, waambie unaitwa nani, unatoka wapi, unafanya nini, unafanya nyimbo za aina gani?
Watu wangu, mimi naitwa Flex Muziki, yani mimi ni msanii tu hapa wa Injili, nakaa tu hapa Nairobi. Yani hapa ndo home.
Kama kawa kama kalambwanda. Flex Muziki. Flex Muziki yuko ndani ya nyumba brother. Kwa hivyo anza kutuma maoni yako. Anza kutuma tuambie Flex Muziki yukoje, amevaa yuko smart ama ni masuala tu ya ebuka yale kama kawa kama kalambwanda. Flex Muziki.
Yes sir.
Okay, mbona ukachagua kuimba gospel songs? Mbona usiimbe taarabu, usiimbe nyimbo zingine?
Unajua sema kweli nilichagua kuimba gospel kwa sababu Mungu wako bwana. Na siwezi sema ati mimi hakuna Mungu ama vitu vilifanyika tu ati zikafanyika tu, yani nitasemaje, yani kama vitu vilitokea. Kwa hivyo nikaona ni bora nirudishie Mungu shukrani kwa kuniumba, kwa dunia, kwa kila kitu. So acha nimwimbie kwa sababu yeye alitujua kwanza.
Okay. Pengine unatuambia, ningependa kujua unatoka mtaa gani hasa hapa Nairobi?
Mimi natoka Rongai.
Okay, waambia nini watu wa Rongai brother?
Watu wa Rongai nawasalimia bana.
Salamu tu.
Nawasalimia bana, tunashinda nao kila siku.
Brother ni mchoyo. Hata hawezi karibisha mtu lunch ama vipi brother? Okay, bro, ulianza mziki lini bro?
Alianza muziki 206.
Brother kweli ume struggle kweli mazee. Niambie achievement za mziki.
Achievement za muziki nimezunguka sana, naweza sema East Africa yote nimezunguka, nimepiga matua, nimekuwa nominated Groove Awards 2014, 15, 16. Yes sir.
Hey, alafu unasema kwamba injili hailipi. Au sio? Wapige injili gani wewe? Wapige ya Yesu ama wapige ya shetani? Injili inalipa jamani, na kwa nominated ametembea East Africa wewe. Angalia huyu. We vipi? Okay, brother, hebu niambie nyimbo ambayo unaipenda zaidi, unayoipenda ambayo unaiona kwamba uliipiga mpaka yani ikakusisimua ni nyimbo gani?
Ami nyimbo zangu zote nilipiga zikanisisimua, lakini kuna moja fulani nilifanya na huyu dada fulani wa hii band fulani inaitwa Adonage. Na kitu ambayo ilifanya nikapenda huo muziki sana ni kwa sababu yeye alitoka kwa group, pia mimi nikatoka kwa group, tukashikana alafu tukafanya kitu moja kali sana. Inaitwa Nakuhitaji.
Inaitwaje hiyo ngoma? Nakuhitaji. Pia mimi namuhitaji Yesu. Kama kawa kama kalabwana namuhitaji Yesu. Okay brother, kwa nini mkapiga na kuhitaji? Kwa nini mkaita na kuhitaji? Kwa nini ikawa na kuhitaji?
Kwa sababu bila Mungu hatuwezi lolote bwana. Tunamhitaji kwa kila kitu. Yeye ndo mwanzo na yeye ndo mwisho. Kwa hivyo nilikuwa namwambia yani tunamhitaji ndo tuweze kusonga, tuweze kuishi. Ama unaweza ukaishi bila Mungu, ni kwa nguvu zako kweli?
Kweli brother, hapo umezungumza jambo la maana na natumai unamsikiza msanii wetu wa siku Flexi Muziki anazungumza mambo ya maana sana. Brother, unaenda church?
Naenda church.
Unashiriki church gani?
New Life Mission Church Ongata Rongai.
Kama kawa kama kalambwana, unamwambia nini pastor wa huko?
Hapa pastor wetu tunamwambia zidi kuchapa kazi mzuri ambayo anafanya, anatupiga injili kweli kweli pale bwana.
Okay. Inasemekana ya kwamba masuala ya nguo, mavazi, chakula na nyumba niachie ni mimi. Ni chapter gani hiyo ama ni verse gani?
Ati masuala ya nyumba, nguo na tumwachie yeye. John chapter 3 verse 6.
Are you sure?
Yeah, niko sure.
Anaenda church brother huyu. Anaenda church, msanii ambaye anaenda church kama kawa kama kalambwanda. Brother, hebu tupigie kapela kidogo tukujue kama kweli ni msanii.
Ati taji taji kila sekunde na kuhitaji. Taji taji.
Kama kawa kama kalambwanda, sauti ya kuweza kutoa nyama kwenye sufuria hiyo. Au sio?
I say.
Taji taji. Hebu twende.
Kila sekunde na kuhitaji, sijaenda mbali nami. Nami. Che. Bwana.
Mazee yake ya Mungu, Mungu hawezi kwenda mbali na wewe brother mazee. Napenda huo mzuka wako. Napenda hiyo sauti. Alafu napenda hiyo confidence ambayo uko nayo brother.
Yes sir.
Kuna msanii pale nje ambaye pia amekata tamaa kwa masuala ya muziki wa Injili, anasema haulipi muziki wa Injili, hausukumiki muziki wa Injili ni vipi na vipi. Unaweza mwambia vipi?
Anaweza mwambia pole pole tu, unajua uwezi ukatoka leo alafu unahitaji kesho ati dunia mzima ikusikie. So pole pole tu yang'ang'ane, lakini hakuna shortcut. Lazima tu wenyewe atakula kichwa mahali. Hivyo ndivyo kuko. Mimi siwezi hata nikamdanganya itakuwa rahisi. Ni ngumu ndio, atapigwa mawe ni, lakini ajikaze tu, ajitume. Kama ni kitu ambacho ameamua kweli anataka kukifanya, afanye, lakini ajue mawe nao lazima atapigwa.
Okay, katika safari yako ya sanaa, ni kipi ambacho ulikumbana nacho kikakuvunja moyo sana na kikakukwaza sana katika safari yako ya muziki?
Vitu vingi bana.
Nataka kile kimoja tu, usiniambie vingi bro.
Sasa nitakwambia gani? Nitakwambia gani? Nitakwambia gani? Nitakwambia gani? Kama wakati fulani hapo hivyo unaenda interview, unapeleka ngoma station. Pengine mimi nimeachilia ngoma yangu leo. Nikishamtumia ule DJ anichezee ngoma yangu, si kuna segment ya kulaunch ngoma. Unakuta kuna msanii fulani mkubwa anatoa ngoma yake, analaunchiwa, alafu mimi yangu kwa sababu wanitambui, wanipatie kipaumbele, wanilaunchie, wananiambia acha kwanza tu launch ya fulani, yote tutakulaunchia wiki nyingine.
Ishakuwa tabu, ishakuwa tarabu. Sasa brother, hapo kajisikia jiro la kuuma kama nini brother?
Nikasikia ise pale yani.
Mazee, brother pole, pole. I'm very sorry for that. I'm very sorry for that, lakini nakuona unaenda mbali bro.
Sana.
Na mpenzi mtazamaji, niko na Flexi Muziki. Sijui maoni yako ni yapi? Unaweza kutuma maoni katika hiyo nambari ambayo ya arafa ambayo iko hapo chini ya screen yako, au sio? Ama vile vile pia tufuate katika CTN TV Kenya ndani ya Facebook. Pale katika YouTube pia unaweza kucomment, maana tuko live katika YouTube, au sio? Instagram tuko live, Facebook tuko live. Tuma maoni yako, tuma ujumbe wako kuhusiana na msanii Flexi Muziki. Flexi Muziki tuna wind up manake muda hauko nasi, au sio? Waswahili walisema wakani fulusi ya usubiri hata mwana wa mfalme kuvaa shati. Brother, pengine nikuulize tu swali dogo. Brother, ni kitu gani ambacho unakipenda katika maisha?
Mimi napenda maisha yangu bana.
Unapenda?
Napenda maisha yangu sana.
Maisha peke yake ndio unayopenda.
Yaani mimi napenda maisha yangu tu sana. Yaani nikiona tu niko mzima, niko hai, siumu mahali. Yaani mimi napenda sana hivyo.
Na pengine
Ama unamaanisha kupenda nini?
kupenda tu kitu chochote katika maisha yako, na ushaniambia wapenda maisha. Nikikupatia samaki brother saizi, nikupe samaki. Huyo samaki mzima nimemkaranga kila kitu. Utaanza kumla vipi?
Nitaanzia kwenye mbavu bana.
Vipi?
Si unatoa hivi.
Alafu
Alafu una kwenye mdomo alafu una meza. Ehe, alafu ndio hivyo unamaliza.
Ishakuwa tabu, ishakuwa tarabu. Ningependa kupagika na wewe mazee before tupatie social media handles zako. Brother, machete Kiswahili sanifu inaitwaje?
Machete. Panga.
Ha?
Upanga.
Nini?
Upanga.
Upanga ni general. Machete Kiswahili sanifu. Huyu anaitwa Flex Muziki. Leo tunamuuliza swali, atuangalie atatuambia nini. Machete inaitwa nini Kiswahili sanifu?
Mimi sijui basi, kama si panga sijui kabisa.
Ishakuwa tabu, ishakuwa tarabu. Mpenzi mtazamaji, hebu Flex Muziki tuambie social media handles zako unapatikana kama vipi?
Okay, Facebook Flex Muziki ya nini, Instagram flex_muziki. Twitter nimeenda short break kidogo lakini nitarudi.
Sio?
Yes sir.
Na pale YouTube wanaweza kupata.
YouTube pia ni Flex Muziki.
Kwa hivyo
Wakimbie pale wa subscribe, wafinye kengele pale alafu
mpenzi mtazamaji, ngoja leo nikufundishe jinsi ya kusubscribe katika account ya Flex Muziki. Unaandika Flex Muziki itakuletea pale. Kuna kile kidude cha red pale, kuna kibox cha red pale kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude, kitakuletea vinino na kikengele pale, si ndio? Bonyeza hiyo kengele ili uweze kupata notification wakati Flex Muziki ameweza kuupload video yake mpya. Ni msanii mkali. Neno la mwisho tu kwa mashabiki unawaambia nini?
mashabiki naambia wazidi kusubscribe kwa channel yangu, alafu pia kuna kazi bana, kuna kazi kibao nimewaandalia bana inakuja. Yani ni surprise na sitachoka kuwapatia vitu vizuri yani.
Sauti ya mkubwa, sauti ya big person, sauti ya Flex Muziki, sauti ya Zela Mishokishoki ndani ya Kijiweni Show. It was fun to have Flex Muziki ndani ya Kijiweni Show.